People of God. Wacha tujitafute katika hii mishale ambayo tumesikia iko hapa, angry gossip, entertainment gossip, ama amusing insecurity gossip, ama envy, ni wivu umetufanya, na utakuta ya kwamba pengine kwa sababu ya wivu, unajua, nimalizie na hii. The night fell heavy in heights of the mountains, and the man could not see anything. All was black. Zero visibility. The moon and the stars were covered by the clouds. Only a few feet away from the top of the mountain, he slipped and fell into the air, falling at great speed. Watu ambao walikuwa wameenda kule mlimani juu, kuna watu ambao hufanya hiking na hivyo, ama wale watu ambao huwa wanakwea mlima na that is their hobby. Unakuta ni kama mlima umesimama, lakini kuna mtu anapanda polepole akirusha hooks, kirusha ikikwama anaendelea. Sasa huyu lazima ujifunge mkanda kwenye kiuno chake vizuri, kwa sababu wakati ambapo unaweza ukateleza, niambie utateremka namna gani? Sasa huyu hivyo ndivyo alivyoteremka, kwa sababu ni usiku, hakujua ni wapi anakanyaga, na hivyo akateleza na akaanza kujipata yuaviringika akiteremka chini, na wakati huo anavingirika, kuna mambo mengi sana yanakuja kwenye mawazo. He could only see black spots as he went down, and the terrible sensation of being sucked by gravity. He kept falling, and in the moment of great fear, all the good and bad episodes of his life came to his mind. Wakati ambapo unaona ni kama umefika mwisho wako, kinachokuja ni mara ngapi nilipuuza sakramenti ya maungamo? Nilikuwa na nafasi ya kuungama, sasa hapa sina nafasi. Unaanza kuziona dhambi zako zimejiandika vizuri sana. Ninafika mbele ya Mungu namna gani? Tunakuita maungamo hapa, wewe kazi ni kutembelea kule. Wacha waungame wenye dhambi. Wakati wa kupokea urembo gharibu, ulimi nje, nje, mwili wa Kristo unawekelea. Wewe kwako hutendi dhambi, na tunakushukuru kwa sababu anyway hatupaswi kutenda dhambi, tunapaswa kujiepusha na kutegemea neema zake Mungu Mwenyezi. Na ndio tunaambiwa kwamba huyu naye mambo yalikuja mengi katika mawazo yake, na tunaambiwa ya kwamba he was thinking now about how close death was getting. Well, all of a sudden, he felt the rope tied to his waist pull him very hard. Asikia ile kamba ambayo alikuwa amejifunga nao kiuno imemshika sana, na hivyo akawa ananing'inia angani. Ndio tunaambiwa kwamba his body was hanging in the air, only the rope was holding him, and in that moment of stillness he had no other choice but to scream. Kilichobaki ni kupiga mayowe. Akasema, "Help me God, Mungu nisaidie." All of a sudden, a deep voice coming from the sky answered, "What do you want me to do?" "Save me, God." "Do you really think I can save you?" "Of course I believe you can." Alipoulizwa kama unajua naweza nikakuokoa, na akasema ndio, akaambiwa kwamba kata hiyo kamba. Hiyo ndio kamba ambayo imekushikilia mahali ambapo umening'inia, lakini sasa sauti imekuja imekwambia kata hiyo kamba nikuokoe. Ingekuwa ni wewe hiyo kamba ndio imekuweka kuwa mahala ulipo ama hai hapo ulipo, na uambiwe kata hiyo kamba, ungekata? Ha? Kata hiyo kamba, ungeikata?
Unaniangalia vibaya. Umeambiwa kata, kata hiyo kamba. Huyu ndugu alinyamaza, hakuongea tena, na akaangalia kamba akaishika na nguvu yake yote. Waliokuja kutafuta mwili wa huyu ndugu walimkuta ameaga dunia na mikono yake bado imekatalia kwenye ile kamba, na he was totally frozen kwa sababu ya baridi ya usiku. Totally frozen. You know what? He was only one meter from the ground. Angekata, unaanguka mita moja na unakuwa huru. Only 1 meter. Lakini ile sauti aliyoililia iweze kumuokoa hakuiamini, vile ambavyo wewe na mimi tusivyoamini hiyo sauti yake Yesu Kristo inayotuambia kwamba mimi ni mkate ulioshuka toka mbinguni na amekuja ili kila mmoja wetu aweze kushirikishwa uzima wa milele, kwa sababu amekuja kupatia ulimwengu uzima. Yesu amekuja kutupatia uzima na anataka ya kwamba tuweze kuendelea kujishibisha kwa mkate huo ambao ni neno lake. Tusikie neno lake Yesu Kristo, tufanye mabadiliko maishani mwetu, na ndio mwishowe I want to give you this joke so that I also sit. Na tunaambiwa inahusu the father to the president Woodrow Wilson from America, whose father was a preacher. Babake alikuwa ni mhubiri, na wakati mmoja alipokuwa ameondoka na farasi wake, alikuta muumini wake na wakawa na mazungumzo na ule muumini, na muumini akamwambia hivi, "That's a handsome looking animal you have there." Yule farasi anaonekana maridadi sana. Said the latter admiringly. Unasema kwa kutabasamu, kwa sababu kweli alikuwa ni farasi mzuri. But why is it that your horse is so big and strong and you are so thin? Ni kwa nini farasi wako ni mnene na mwenye nguvu, lakini wewe umekonda ama wewe ni mwembamba? Na tunaambiwa perhaps, replied Wilson, it is because I feed the horse and the congregation feeds me. Mimi ninalisha farasi, lakini waumini wananilisha mimi. God is good. Jana wakati ambapo mita 2000 ilikuwa wanakimbia, Wanyonyi hapa kwetu alipojiweka kwa laini, nyumba kule kwetu tulisimama na tukasema, Mungu, tunaomba hii dhahabu. Ni vigumu saa zingine kuamsha Father Mwangi aamke kwa kiti, lakini jana aliamka, na hapo ndio nikajua kweli hii dhahabu tumeingoja kwa hamu na gamu, baada ya Kipchoge kutupoteza asubuhi. Hivyo Father akasema tunaomba tuombe. Nakwambia wote tulisimama, ni kana kwamba penye tulikuwa tumeketi hatukuwa tunaona TV vizuri, tukajongea karibu na TV ili hata tuweze kushangilia. Na wakati ambapo mnakumbuka yule jamaa wa Canada ambaye alikuwa amemfuata karibu kwa laini apoteze, lakini tukasikia kwamba ni yeye ameshinda, sisi wote tuliruka na tukaanza kusalimiana tukisema hiyo ni dhahabu, si tu ya dhahabu. Baadaye tukasema tumebakisha ingine moja, Faith Kipyegon, mita 1500. CK yule ambaye alimkosesha ile dhahabu na kutaka atanyang'anywe, Wall alianza kuongoza na tukajua hapa ni kubaya.